Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza kutengeneza logo ya 3D kwa kutumia simu. 3D mockup kwa kutumia smartphone. Kitu cha kwanza kabisa na hatua ya kwanza, lazima utengeneze logo. Tengeneze logo, na kama haujui kutengeneza logo, basi bonyeza chini hapo kwenye description, nimekuwekea linki ikifundisha jinsi gani unaweza kutengeneza logo kwa kutumia simu. Kwa hiyo ukishakuwa umetengeneza logo, labda kwa mfano mimi logo yangu ni hapa nilitengeneza kwenye Canva, labda maneno ya badilishe niyapatie rangi nyekundu, afya font nibadilishe nipatie font ambayo nzito kidogo. Zipo font nyingi ambazo unaweza kuzitumia, labda nitumie hapa font ya Bugaki. Yes. Na hii tag nitumie fonti ya Black Bones. Pia hii tag baki na rangi yake nyeusi hiyo hiyo. Kwa hiyo in case nimetengeneza logo yangu kupitia Canva, nitakuja pale juu penye mshale logo kia juu, nitabonyeza pale ili niweze kuidownload. Na baada hapo nitakuja download hapa chini. Na baada hapo uta select hapa palipoandikwa transparent background hapa. Lazima logo yangu nitakayoitengeneza iwe transparent. Baada hapo uta download. Kwa hiyo logo yoyote ile ambayo utataka kuitengenezea 3D iwe na muonekano kama huu hapo unaoona juu, basi ni lazima kwenye hatua za kwanza logo iwe plain, lakini pia logo yako iwe haina background yoyote. Na kama tayari una logo haujui jinsi gani unaweza kutoa background, pia hapo chini nimewekea videos zinazoelekeza jinsi gani ya kutoa background nyuma ya picha. Baada ya kuwa nimeshatengeneza logo yangu na ikiwa ina background nyuma, utaingia kwenye browser yoyote. Labda mimi niingie kwenye browser yangu ya Google Chrome. Tumie browser Chrome hapa. Baada hapo kwenye browser yako utaandika photopea.com. Baada hapo uta search go. Na baada ya browser yako kufunguka, utakuja hapa palipoandikwa templates. Na baada ya hapo utachagua unataka templates ipi. Unataka templates ya style gani? Labda mimi nichukue iko wapi? Labda nichukue, nachukua yoyote ile. Labda mimi nichukue, hii hapa. Nitafunga mara ya kwanza, nitakuja tena nitabonyeza ifunguke mara ya pili, utaniambia loading. Kama unavyoona, hiyo ni logo ambayo wameitengeneza wenyewe. Kwa hiyo na sisi tukija kuitengeneza itakaa, kwa sisi tukija kutengeneza itakaa kwa style kama hii hapa. Kwa hiyo ili tuweze kuitoa hii network ya kwetu, utakuja sehemu ya layer kwenye zile icon ya tatu upande wa kulia kutoka juu. Wabonyeza pale. Baada hapo pale juu kabisa palipoandikwa your logo hii pale, pana sehemu pa kwanza pa kijani, pana kijicho, sehemu pa pili pana kama transparent background hivi, pana kibox hivi cha mstatili. Utapabonyeza pale mara mbili, uta double click tunasema hapa. Unaona huko nyuma ni kama background ishajitoa. Kwa hiyo hata ukija hapa penye, ukibonyeza tena hapa penye sehemu ya layer, utaona logo yako, ile logo iko kwa style kama hii, unaiona? Haya, sasa logo nataka tu hide. Kwa hiyo utabonyeza tena pale penye layer, utakuja kubonyeza ili jicho hapa juu hapa, nimeitoa. Nabonyeza tena sehemu ile ya layer ili kutoa hapa. Baada hapo utabonyeza pale juu kushoto palipoandikwa faili, na baada hapo utabonyeza pale palipoandikwa open and place.
Na ukishabonyeza open and place, utachagua logo yako sasa ambayo umeshaitoa background. Utachagua logo yako ambayo ushaitoa background. Kwa mfano mimi logo yangu iko wapi? Logo yangu hii hapa. Kwa hiyo logo utashikilia hizi pointi nne za pembeni hizi, au hata ya pembeni kokote kule, utakuwa unaizoom ili iweze kufiti, ili utakapokuwa umeipeleka katika 3D mockup logo iweze kuonekana kubwa. Hizo hapo. Na baada ya kufanya hivyo, ushakuwa umezoom inaonekana kubwa kwa staili kama hiyo, utakuja sehemu ya faili, alafu utabonyeza pale palipoandikwa save, kwenye mabano ameandika smart object. Nisha save project yangu kama smart object. Nitakuja pale juu kushoto ndani ya kazi yangu palipoandikwa glass, sasa penye graphics pale naachana napo, nabonyeza hapa. Nikishabonyeza hapa, project yangu itajileta katika 3D kama ambavyo inakuwa inaonekana. Na baada hapo kitakachobakia ni kuisave hiyo project yangu. Nitabonyeza pale juu sehemu penye faili, nitakuja pale palipoandikwa export as, kama ni PDF utachagua wewe. Mara nyingi mimi na save kama PNG, ndio format ambayo inatumika mara nyingi. Kwa hiyo nita export as PNG. Utakuja hapo kwenye quality, utanyonga mshale hadi mwisho. Kama kuna vitu utataka kubadilisha hapa, labda width, height ni wewe. Na baada ya hapo utabonyeza hapa chini palipoandikwa save. Na baada ya hapo itajibonyeza kujidownload, na hii logo yangu ambayo nimeitengeneza nitaikuta huku kwenye mafaili yangu ya kawaida, itakuwa tayari kutumika. Kama ambavyo unaona imetengeneza logo hii, ndivyo ambavyo nilitengeneza logo hii, ndivyo ambavyo nilitengeneza logo hii hapa, ndivyo ambavyo nilitengeneza logo hii hapa. Kwa hiyo ukishabonyeza tu kwenye template pale, unachagua logo ipi ambayo unakuwa unaitaka. Kwa hiyo mteja ukishamtumia hivi, tayari ushakula 50,000 yake kirahisi kabisa. Kama una swali niulize hapo chini sehemu ya komenti. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine. Asante.